Kuna nini kinachoendelea mpaka sasa? Sawa. Nakuamini na naamini huwezi kuniangusha. Tumebakiwa na muda wa wiki 3 tu ili kampuni ingie mikononi mwetu. Na kama utafeli, tutakuwa tumepoteza kila kitu. Sawa. Mume wangu, ulikuwa hapo muda mrefu?
Hapana. Ndio nimefika sasa hivi. Vipi? Nimekutafuta nyumba nzima sijakuona. Nina habari njema nataka nikupe. Chao nimemrudisha.
Kweli mume wangu? Nakupenda sana. Nakuja sasa hivi.
Nataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Madam Boss. Yes, madam.
Chawa muoga wewe.
Yaani madam, mimi kusema kweli mimi ni muoga. Yaani wakati nimelala hapa chini, nilikuwa niko kwenye vita ya uchumi. Sasa nilikuwa nimeota mtu anakuja kurudisha nyuma maendeleo yangu. Sasa uliponiwekea kijiti sikioni, nikajua adui ndo amekuja sasa anakuja kuiba nyota yangu. Ndio maana nikashtuka kupigana naye.
Uoga ukipewa nafasi ya kuongea uoga ukosei kabisa.
Ndio hivyo madam.
Okay, tuachane na hayo. Chawa.
Yes boss.
Najua nikusababishia matatizo makubwa sana. Lakini pia naomba unisamehe. Na kama utanisamehe na kuahidi kitu.
Kitu gani hicho madam?
Naahidi kukupa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu hapa nilipo nipo kwenye mpango maalum.
Wow, madam. Unajua madam, katika maisha yangu mimi umaskini ndio umenipa nafasi kubwa sana katika maisha yako. Lakini kama wewe utanipa nafasi kubwa katika maisha yako, naamini Mungu ameniona. Ni kitu gani ambacho, mpango gani ambao ulionao?
Najua kama unahitaji kujua, lakini huu sio muda sahihi kwa wewe kujua, ila muda ukifika utajua.
Sawa madam. I see. Yaani ukisikia kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote, huyu madam amebarikiwa kuliko wanawake wote. Cheki zigo ile. Yaani akitembea, yaani ukitoa katika Tanzania tumebarikiwa vitu viwili. Tumebarikiwa mlima Kilimanjaro pamoja na mlima aliokuwa nao madam nyuma yake. Yaani madam kwa mfano akiwa mke wangu mimi, mbona naingiza hela, yani watalii nakuwa nawaleta Tanzania kuangalia mlima wa madam hapo nyuma. This is amazing. Nimesahau kwamba mimi ni mlinzi.
Madam ana zigo.
Mke wangu, mbona leo una furaha hivi? Ni kipi kinachokupa furaha?
Unatamani kujua?
Ndiyo,
Vipi kama nikikwambia kifua chako kinaweza kuhimili maneno yangu?
bila shaka.
Mdomo wangu hauna uwezo wa kufikisha maneno kwa uzito. Hivyo subiri ujione kwa macho yako.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Mpaka sasa imefikia 90% ya mpango wangu. Ninachohitaji si kampuni tu, bali nahitaji mali zote ziingie mikononi mwangu. Bila wewe mimi siwezi, kwa sababu wewe ni mwanasheria wake. Nipo tayari kukupa chochote kile utakachohitaji ili tu niweze kufanikisha mpango wangu. Sawa. Halo?
Madam, tayari nimesha copy document muhimu za kwenye kompyuta. Hapa nilipo ninazo.
Okay, njoo karibu na nyumbani.
Lakini bosi yuko nyumbani. Leo vipi kama atanikuta?
Huwaga akiwa nyumbani hana desturi ya kutoka. Na hata hivyo nitafanya juu chini ili asitoke.
Sawa madam.
Kumbe dada ndio mtu mbaya kiasi hiki. Hapana, siwezi kuruhusu kitu chochote kimtokee shemeji.
Nimepata dharura, natoka kidogo.
Sawa, lakini hakikisha hauchelewi kurudi, kwa sababu bosi anaweza akarudi mapema huko alipoenda, alafu asipokukuta kazini inaweza ikawa tatizo kwako.
Okay, acha niwahi.
Okay.
Ulikuwa wapi mke wangu?
Darling, nilikuwa jikoni, nilikuwa namuelekeza Shula jinsi ya kupika chakula kipendacho.
Ndio maana nakupendaga mke wangu. Sasa wewe ndo kakipike wewe, kwa sababu wewe ndo unajuaga chakula changu ninachokipenda.
Sawa, acha niende nikakupikie. Maana leo nimekuhisi. Nahitaji upumzike ili uweze kunipatia cha mchana. Naomba ujipumzishe kwa ajili yangu.
Wow. Basi acha nipumzishe.
Okay.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao.
Kumbe dada ni mtu mbaya sana. Lazima nimwambie shemeji hili jambo kabla hajakamilisha mpango wake. Lakini hapana. Ngoja nitafute kwanza ushahidi wote. Nitakapokamilisha ndipo nitamwambia shemeji. Shemeji, nakusaidia ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana.
Hello?
Shula,
Abe dada.
kapike chakula unachopenda shemeji yako, na kama kuna kitu kitapelea basi naomba uniambie.
Sawa.
Nenda kapike.
Huyo mwanamke sasa mbona simuelewi? Yupo tofauti sana. Ananuna akiamua kununa, anacheka akiamua kucheka. Yaani anafanya chochote anachojisikia. Inabidi niwe makini sana na huyu mwanamke. Huenda sio mtu mzuri.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso
Chomeka hii flash hapa. Na mpaka kuichomeka alikuwa anataka nini?
Tafadhali, hakuna mtu aliyeiona.
Kwa nini alichomeka hii flash hapa? Naanza kumtilia mashaka. Huenda G sio mtu mzuri.
Hello darling.
Wapi?
Nipo jikoni.
Una uhakika?
Ndiyo, kwani wewe uko wapi?
Okay. Mimi niko chumbani, ila nakuja jikoni kukusaidia kupika, kwani chakula unachokipika nakipenda sana.
Bwana, wewe pumzika tu, acha mimi nipike.
Simama hapo hapo ulipo, nakuja.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa.